Shalom, shalom mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki Mungu kwa ajili yako rafiki yangu, kijana, mama, baba ambaye umepata neema ya kusikiliza somo hili la leo. Ni kuhakikishia kwamba umebarikiwa sana kuliko watu wote. Liko jambo zuri utajifunza. Mungu atakufunulia baadhi ya mambo ambayo yatajibu maswali yako mengi. Ni kuombe usikilize kwa umakini, ufuatilie kwa makini, na ukiweza chukua nakala, chukua noti kwa vitu ambavyo tutajifunza siku ya leo. Mungu akubariki sana. Karibu tujifunze pamoja somo linaloitwa Majira, the time, Majira. Kwa majina yangu naitwa Pastor Jac Elias. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Bwana, natamani ujifunze kitu fulani ambacho kitakusaidia. Viko vitu vingi ambavyo umewahi kujifunza, lakini moja ya vitu ambavyo ni muhimu ni hiki ambacho leo ninakufundisha. Kama bado haujasubscribe channel hii, ni kuombe usubscribe sasa. Lakini pia unaweza ukaweka alama ya kengele, ukaruhusu notification zote uzipate, ili punde ninapoweka masomo katika akaunti yangu hii, unakuwa mtu wa kwanza kunufaika na masomo hayo. Mungu akubariki sana kwa hatua hiyo wewe ambaye tayari umefanya, na kama bado ni kuombe kwa neema ya Kristo Yesu ufanye sasa. Na nataka tujifunze kwa upana kwa habari ya somo linaloitwa Majira, the time. Majira kama ilivyo ni somo ambalo tutajifunza kwa siku 3 mfululizo, na Mungu atakubariki, utapata hatua ya kipekee. Nataka tunapojifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa majira, nyakati au season, natamani ufungue moyo wako vizuri na unifuatilie kwa makini. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3, ule mstari wake wa kwanza tu ni kitabu famous kinachojulikana na karibia asilimia kubwa ya watu. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Sikiliza mtumishi wa Bwana, kila jambo lina majira yake. Majira, that means season. You know, English Bible inasema to everything there is a season. Kwa kila kitu kuna majira yako, majira uko mkusanyiko fulani wa muda, majira fulani ambayo kila kitu kiko allocated katika hayo majira. Ni jambo ambalo natamani mtumishi wa Bwana uelewe sana. Alafu inasema na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mtumishi wa Bwana, liko jambo ambalo natamani hapa ujifunze. Biblia Takatifu inasema kwa kila jambo kuna majira yake na nyakati ya kila kusudi chini ya mbingu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila kitu ambacho mtu anakipata, kila kitu ambacho mtu anapitia kibibilia kimewekwa katika majira yake. Tatizo linakuja pale ambapo watu wengi hawafahamu kwamba kwa majira haya ni jambo gani ambalo linapaswa kuwa linatokea. Watu wengi hawafahamu jambo hili linapaswa litokee kwa majira gani, ni wakati upi hili jambo linatakiwa, ni wakati upi hiki kitu hakitakiwi. Na moja ya siri ambayo iko mahali hapa kwenye somo la majira ni kwamba yako mambo makubwa mawili natamani ujifunze siku ya kwanza tunapojifunza somo hili. Yako mambo makubwa mawili natamani uyaelewe kwenye somo la majira. Jambo la kwanza natamani uelewe ya kwamba kila kitu kinachomtokea mtu kimepangwa kwa majira yake kutokea. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kila kitu ambacho utakifanya nje ya nyakati, kila kitu ambacho utakifanya nje ya majira yake hakitakuwa kitu kizuri, hakitakuwa kitu bora, hakitakuletea matokeo kama ulivyokusudia. Mambo mawili, kila jambo, jambo la kwanza nimekwambia, kila jambo lipo kwa nyakati zake na kwa majira yake. Jambo la pili, kila kitu utakachokifanya nje ya majira yake kitahesabika kuwa ni kitu kibaya, hakitakupa matokeo kama ulivyokusudia. Na ukibaini kitu kinachokuja nje ya majira, man of God and woman of God, you have to reject it. Unapaswa ukatae, unapaswa uzuie, unapaswa ugome kufanya jambo kama hilo. Let me give you an example. Nikupe mfano kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 2.
Mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Mstari wa pili, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akawaambia hawana divai. Akamwambia Yesu hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Oh my God, I'm not sure if you are getting something here. Listen, something that I need you to know. Sikiza nikwambie kitu ambacho unapaswa uelewe ambacho kimestirika hapa. Yesu anaambiwa na mama yake kwamba mama yake na Yesu anamjua. Anajua Yesu anaweza akafanya miujiza wale watu wakapata huduma. Lakini Yesu anamwambia mama yake kwamba mama, saa yangu haijawadia. Nini anamaanisha? Anamaanisha kwamba ni kweli alikuwa na uwezo wa kufanya, ni kweli ana uwezo wa kufanya, lakini wakati wa yeye kuanza kufanya miujiza ulikuwa hujafika. Mama yake anamforce, mazingira yanamforce, kila kitu kinamlazimisha afanye, lakini in reality he is out of time. Bado ni premature time, muda wake wa kufanya haujafika. It's my prayer upate Mungu akusaidie uelewe haya mafunuo mazito ambayo Mungu anakupa siku ya leo. Nini tunajifunza? Ujue mambo matatu. Jambo la kwanza, Yesu ni Mungu tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo uwezo alikuwa nao tangu akiwa tumboni. Jambo la pili, ufahamu ya kwamba mama yake na Yesu alikuwa anamjua Yesu vilivyo, kwamba Yesu anaweza. Jambo la tatu, Yesu alikuwa ameshaanza kazi ya kufundisha. My God, my Lord. Yesu alikuwa ameshaanza huduma ya kufundisha. Biblia inasema Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. That means Yesu tayari alikuwa na wanafunzi akiwafundisha, lakini bado majira ya yeye kufanya miujiza, kufanya ishara yalikuwa bado. It's like in you. Ni kama ilivyo kwako. Kuna wakati mazingira yanakulazimisha uolewe, mazingira yanakuforce kuoa, mazingira yanakuforce ufanye biashara fulani. Umri unakuforce, unakwambia you are out of time, you are out of time, you are out of time. Mwili unakuforce, unakulazimisha. It's like something is coming and forcing you back. Inakurudisha nyuma ufanye kitu fulani, inakusukuma uanzishe kitu fulani, lakini in reality, you are out of time. The time is not yet. Muda bado haujafika, majira bado hayajawadia. Hallelujah, woman and man of God. Natamani uelewe haya mafunuo kwamba usidanganywe na mazingira ya mwilini, usidanganywe na forcing beyond you, usidanganywe na masauti za mazingira zinasema nini. Yaangalie majira ya hicho kitu yametimia. Sometime unafanya vitu na vinashindikana ni kwa sababu they out of time. Vitu unavyofanya sio majira yake. Unaanzisha biashara haupati, unatuma maombi ya kazi haupati. It's because that is not your time for employment. Majira yakifika, you will get a job in an easy way. Yaani majira yakifika, man of God, utapata kazi kwa wepesi. Hautatumia nguvu, hautatoa rushwa, hautafanya chochote. Umeenda kwenye interview nyingi, it's because they are not yours. It's not your time. Yaani umefanya interview nyingi ni kwa sababu sio majira yako. Sasa hivi ni muda wa kufanya kitu fulani kwanza. Then you will come. The time will come. Na utaitwa kazini kizembe, utashangaa hata wewe. My God, my Lord, tuendelee mbele, tusonge mbele. Naisikia neema ya Kristo Yesu inaendelea kuwa juu yetu. Tuendelee mbele kidogo, tuendelee mbele kidogo. Jambo lingine ambalo natamani pia ulifahamu, natamani kuonesha kitu kingine cha ajabu. Twende kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22. Ni kuoneshe Yesu huyu huyu ambaye alikataa kwamba majira yake bado, kipo kitu anasema kwa habari ya majira. Something unique, something good. Ni historia ya Yesu alipokuja kukamatwa na wale Wayahudi. Huko muda ulifika, wale Wayahudi wakataka kuja kumkamata. Na walipofika kumkamata, yako mazungumzo Yesu aliongea nao. Wanafunzi wa Yesu akiwemo Petro wakajaribu kutaka kufanya vurugu kuzuia Yesu asikamatwe. Lakini kwa sababu yalikuwa ni majira yake, Yesu akakamata. Biblia inasema Ule mstari wa 53. Nimeenda haraka haraka, lengo ni kufikishe kwa nyakati kama ambavyo nimekusudia, ili tujifunze kwa wepesi kitu hiki ambacho Mungu anataka ukielewe. Kipo kitu Mungu anataka ukielewe, ukitaka Mungu anataka ukielewe. Biblia inasema ile Luka 22 mstari wa 53 inasema, kila siku Yesu anawaambia, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Anasema ninyi mnakuja leo kutaka kunikamata kama mnyang'anyi, lakini I really know that nimekuwa na nyie siku zote hizo, tuko pamoja, lakini hakuna hata mmoja wenu aliyenyosha mkono kunikamata. Alafu anasema bi yake, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Biblia ya Kiingereza inasema, but this is your hour. This is your hour and the power of darkness. Yesu anawaambia haya ni majira yenu, nikamateni. Haya ni majira yenu, nikamateni. Siku zote nilikuwa na ninyi na hamkuweza kunikamata. Kwa nini? Kwa sababu hayakuwa majira ya kukamatwa kwangu. Kwa kuwa majira ya kukamatwa kwangu yamefika, mnanichukua kiwepesi, nichukueni. Hallelujah, woman and man of God. Natamani haya mambo Mungu akusaidie uyaelewe. Ujue kwamba kuna kitu kinaitwa time, majira. Majira. Majira yako na siri kubwa. Unaumia moyo ni kwa sababu hauyajui majira. Unateswa kwenye mahusiano kwa sababu hauyajui majira. Kama ungejua kuwa wakati huu sio wakati wako wa kuolewa wala wakati wako wa kuoa, hata hayo mahusiano usingeanzisha. Ndio maana yameishia kukuumiza moyo. Kwa nini? Kwa sababu you started something that is out of time. Ulifanya kitu ukiwa ni nje ya muda wake, ukaforce kukifanya. Na kitu kibaya ni kwamba majira ya kitu yanapofika, kama nilivyokuambia, lazima kitu kitokee. Na ikiwa majira hayajafika, kile kitu kitahesabika ni kibaya hata kama kikitokea. Kwa mfano, nikupe mfano kitabu cha Wagalatia. Ukisoma ile Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 4 ile, kitabu cha Wagalatia, waraka kwa Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 4, Biblia Takatifu inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Hata ulipofika utimilifu wa wakati, my God, kuna fulfillment ya muda, kuna utimilifu wa majira. Utimilifu wa muda ukifika, my daughter, utaolewa kirahisi na watu hawataamini. My brother, utimilifu wa wakati ukifika, utapata ajira kizembe. People will wonder you. Watasema una connection, watasema wewe ni mtoto wa watu fulani, watasema ulitumia hongo kupata hicho kitu. Lakini if the time reaches, everything comes in a simple way. That is about the secret of time. Hiyo ndio siri ya majira. You are struggling a lot. Unatumia nguvu kubwa pengine. It's because you are out of time. I'm not sure if you are blessed. Natamani kuona ukicomment chochote kwamba nimebarikiwa katika hiki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Leo tumeanza somo la majira. Usikose kesho sehemu ya pili ya majira. Nitakuelekeza kwa nini watu hawafanikiwi, pamoja na kwamba majira yanalazimisha kitu kitokee muda wake unapofika. Yako mambo huwa yanafanyika pia katika ulimwengu wa roho. Tutajifunza. Usikose, usikose, please and please. Jambo la kukusisitiza kwamba usisahau kusubscribe. Tafadhali nikuombe usubscribe channel hii, bonyeza alama ya kengele na then share kwa ndugu, jamaa na rafiki, ili hiki ulichokipata leo na yeye akipate. May my God bless you all in the mighty name of Jesus. Father, I thank you for this time. Asante kwa ajili ya huyu mtu uliyembariki. Mbariki kwa ajili ya bando lake, mbariki kwa ajili ya muda wake, mpe neema na kibali. Bwana msaidie, kila kitu kije katika majira yake, kije katika utimilifu wake. Hata pale ambapo kuna ugumu, Bwana majira yakafike na yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki na kukutukuza mfalme wa ajabu. Asante kwa kuwa utatupa neema ya kukutana siku nyingine. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. May my God bless you all. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe tena kwenye mwendelezo wa masomo kama haya. Mungu akubariki. Have a good day.